Kwa kweli hata nami ninayo shukurani kubwa moyoni mwangu Mungu kutupa muda wa kupata kibali cha kumwabudu yeye, kumwimbia yeye, muomba yeye. Ni kibali kizuri sana kutoka kwake. Amekuwa mwema anavyoonekana, anatunyeshea mvua, anatulinda, anatutunza. Sio Singida tu, nchi yetu yote inakuwa na baraka kubwa. Tanzania yetu inapata ugeni mkubwa. Marais 23 wanakuja Tanzania kwa mara ya kwanza tangu Tanzania iumbwe, marais kuhudhuria nchini mwetu na kuzungumza mambo ya maendeleo. Ni kumbukumbu nzuri ya nchi yetu. Lakini pamoja na hivyo ni kumbukumbu nzuri sana ya kanisa letu. Wewe na mimi kupata muda wa kukaa kwenye benchi unasikiliza ni gharama kubwa sana, huwezi kuijua kwa sababu imeshalipwa. Ni gharama kubwa sana wewe na mimi kupata nafasi kukaa kwenye kiti unasikiliza wosia wa Mungu, unasikiliza sifa za kimungu zinavyoimbwa, umekaa. Ni neema ya ajabu sana. Wengi kabisa hawana habari hiyo, hawajui, hawana na hawajui. Wewe umepata kibali kikubwa sana. Kibali hicho kilinde, kitunze. Kama unavyolinda passport yako, unavyolinda cheti chako cha NIDA, unavyolinda vyeti vya muhimu katika maisha yako, kibali hiki cha wewe kukaa kwa nyumba ya Mungu na kutulia na kusikiliza ni kibali cha hali ya juu sana. Wengi hawana nafasi kama hizo, hawajui. Si kwamba hawana akili, wako na akili, lakini hawajakutana na neema hiyo, hawajakutana na neema hiyo. Sasa hizi anakimbia, anakimbizana nini hujui. Wewe umeacha vyote, umekaa kwenye kiti. Kwa wewe uliyezoea waweza kusema ni kawaida. Hapana, ni gharama imelipwa, ni gharama imelipwa. Mungu amekutengenezea mpango wa wewe kukaa, kusikiliza. Tangu asubuhi tuko hapa tunamsifu Yesu. Ni neema kubwa mno. Kuna roho nyingi za watu hawajapata nafasi kusikiliza mausia hayo, nyimbo hizo, maneno hayo, hawana habari. Wanasikia mengine mengine na wanapita na wanakwenda. Neema hii na kibali hiki naomba ukiheshimu na ukitunze na ukitumie katika maisha yako. Ukitumie kuja kanisani, kuja kuabudu Mungu, kibali hicho kitumie. Kama huwezi kukitumia kitakuwa cha bure. Kitumie. Mwili unaweza kukataa, mwili unaweza kugoma, lakini unapopata nafasi kuja, unakaa, unatulia, unasema nimeingia hapa kwa kibali cha Mungu, hebu nisikilize maneno yake Mungu. Ni jambo zuri sana. Maneno yangu machache asubuhi yanasisitiza maombi ya siku 40 vile kanisa letu la EPCT Taifa limepanga na halijakosea. Hata kama nisifanye pengine, lakini kanisa halijakosea kutupangia, kutuwekea, kututengea siku kama hizo tupate kuwa mbele za Mungu kwa maombi. Ni jambo la maana sana. Na tuko nusu ya safari. Safari ya leo tuko nusu ya siku zetu. Bado siku tena kidogo mbele, nusu kama hii, basi tutakuwa tumemaliza mfungo huo. Na ni kitu muhimu sana. Ni kitu muhimu sana. Tusome kwa Luka 22. Ni kitu muhimu sana. Tusome kwa Luka 22. Maneno yangu yatasindikizwa na maandiko hayo. Luka 22 ya mstari wa 32. Luka 22 mstari 32. Tuangalie andiko hilo. Nilikuwa ninasikia waimbaji wakiimba hapa na nikaguswa sana na maneno fulani ya muhimu sana. Kwaya moja imeimba hapa inasema, ungana nasi, kwa sababu unapokuwa hapa unajiokotea chakula chako wewe. Usikae tu kama sanamu tu hivi ngoje sana inaisha. Unajiokotea kibo naweka. Hata mimi nikikaa hapa najiokotea mwenyewe naweka. Nina jogoo moja nyumbani kwangu.
Sijui na wakwako wako hivyo, mimi sielewi. Jogoo. Mimi nafikiri jogoo wana akili au saa nyingine hawana akili. Unaweza kuchukua kitu chakula ukaitupia yenyewe umeipenda, unaitupia hivi. Na yule jogoo nyumbani kwangu ananisumbua sana. Nikifika nyumbani napendaga kukaa nje pale, waliofika nyumbani kwangu kuna kisima pale nje, nakaaga pata hewa hapo. Anakuja, anapenda, anakuja ananikuta hapo, aniogopi. Namwambia, lakini unajua kuna kisu. Wakati wa Krismasi mlijitetea. Nachukua chakula namfurahia, nimtupie vile amenipokea. Hali anakigonga kop, unasikia anafanyaje? Anaita. Inanishangaza sana yule jogoo. Alafu ananikasirisha, maana nitaka ale kile kitu nimemtupia hivi nifurahi mimi. Lakini unasikia anakigonga kop, anakiacha. Kong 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 kong, anaita wengine. Na wengine wakija hali yeye tena. Wale wengine wanakula. Si unajua ni jogoo kulisha, jambo la ajabu sana. Lakini mimi nikiwa nimekaa hapa napenda nile, nijilishe na mimi. Sawa na jogoo huyo kweli awaite kuku kuku, wanakuja na wanamnyang'anya. Sawa, mimi sina maneno. Lakini ni ahakikishe na yeye anakula. Unaposikia watu wanaimba, kula, chukua, unaenda nayo, inakusaidia afya. Sasa kwa hiyo ikaimba hivi, ungana nasi kumwinua Yesu. Sasa nikajiuliza hivi, hawa wajeshi kubwa wamemwona Yesu mzito sana mpaka wanasema ungana nasi kumwinua Yesu. Nikasema ni kweli, Yesu ni mzito. Usipoungana na wenzako utashindwa. Usipokamatana na wenzio utashindwa. Usiposhikamana na wenzako utashindwa. Peke yako peke yako utashindwa. Lakini tukiungana pamoja, tukiwa pamoja, tukishirikiana, tukiungamanika vizuri, tunamwinua Yesu vizuri sana. Kwa mfano ukiwa nje huko kweli unamuinua Yesu peke yako, unakimbiza pikipiki, unaenda wapi, unafanya sawa huko na Yesu, haina shida. Lakini ukija kwa pamoja hapa, unaona kama Yesu anakuwa mwepesi, mnamuinua kwa pamoja, mnamfurahia mioyoni mwetu, mioyoni mwenu mnamfurahia kwa sababu tunamuinua kwa pamoja. Mwimbaji huyu anasema hivi, msemaji mwingine anaongea hivi, mwombaji mwingine anainuka vizuri na anaingia mioyoni mwetu, anakaa vizuri, tunajisikia tumeshiba chakula cha kiroho. Ungana nasi kumuinua Yesu. Hata maombi haya tunaombewa siku, tunaomba siku 40. Ungana wa ndugu. Na waombea wa ndugu wale ambao kwa kweli muda wao unakuwa si mzuri sana kuungana wenzao, na waombea Mungu ili nao wapate hamu ya kuja kuungana kwenda kwa pamoja kwa kumuinua Yesu. Nilitaka nikupe hii 22:32 ili uione uisome. Inasemaje? Inasema hivi, lakini nimekuombea. Au nianze 31. Akasema, huyu ni Yesu, akasema, Simoni, Simoni, tazama, Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Yule jamaa mbaya sana tena. Pepeta. Anawataka kupewa pepete nyinyi kama ngano. Mbaya sana hiyo. Lakini ile lakini naipenda mimi sana ile. Hata kama shetani amependa kutupepeta kwa kona gani, kwa pepeto gani, kwa kapepeteo gani, atupepete kama ngano anavyotaka yeye, na ndio makusudi yake. Lakini ile neno linaitwa pale lakini ni kitu kizuri sana. Inasemaje? Lakini nimekuombea. Naona kumbe kweli kuna faida ya hii neno la kuombea. Nimekuombea wewe. Unajua kuna maombezi wewe. Angeweka jina lako pale, angeweka Esther, angeweka jina la Petro na nani na Yohana, lakini tumekuwa wengi tunaohusika na somo hili au tunaohusika na neno hili. Nimekuombea wewe ili imani yako isiishe. Kutindika ni kumalizika. Nimekuombea wewe ili imani yako isitindike.
Nawe utakapoongoka waimarishe na ndugu zako. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe, ni maneno ya Yesu mwenyewe. Anaongea na mitume wake na watu wake na Wakristo wake, wakina Petro. Anasema hapo ulimwenguni ndio hivyo, na huwezi kubisha. Shetani anavuruga dunia kila kona, ili watu wachanganyikiwe, waishiwe, wakose mwelekeo. Ana kazi hiyo, anakuchanganya, unakosa mwelekeo. Kuna mdudu mmoja amenishangaza mimi. Huyo mdudu sijawahi kumuona, lakini unaingia kwenye basi, umekaa hivi, unaenda Dodoma. Sijui kunafanyika kitu gani, waganga hawa wanajua, tuna waganga hapa wanajua. Ukija kufanyaje, gari ilikuwa inaenda hivi, sijui ni kaskazini au mashariki, sielewi. Lakini ukija kufanya hivi, unaona kama gari inarudi huko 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 ulikotoka. Na unaona inaenda huko ulikotoka mpaka sio kweli. Ni mimi nimesafiri sana kwenye chumba hiki Dr. Steve, nikikichunguza chunguza ninaweza kuwa ni wa kwanza kwa kusafiri kwa masafa mengi marefu na makubwa. Miaka yote hii mimi nasafiri tu, ni miaka michache nimeacha kusafiri. Niko sikai nyumbani, nasafiri sana. Dar es Salaam, Mwanza, dunia wapi kwenda. Sasa nishangaza kitu kimoja. Nilikuwa naenda Mwanza hivi kusinzia, kuja kuamka narudi hivi. Niulize swali, kuna mtu aliwahi kuona kitu kama hicho? Kama mimi kichwa kibovu mniambie. Wangapi waliwahi kuona kitu kama hicho kwenye maisha yao? Wengi. Unarudi hivi. Ni roho fulani ya kiakili sijui nini. Nazungumza sasa kiroho, unaweza kuona hivyo uko vizuri, lakini shetani anapenda kukuchanganya. Changanyo na kosa kuelekea. Mwelekeo wako uko wapi? Mpaka matokeo yako unafanya yasiyostahili. Lakini hii lakini ichukue kwenye moyo wako. Hii lakini imeandikwa hapa kubwa. Lakini Yesu akasema, mimi Yesu nimekuombea wewe, nimekuweka sawa wewe, nimekuimarisha wewe, nimekutakia heri wewe, nimekuweka vizuri wewe. Yesu asifiwe sana. Kuna gharama zinatolewa bila wewe kujua. Yesu anamwambia Petro, nimeshughulika na wewe, na usiogope, nimekuombea ili nini? Imani yako, Ukristo wako, maisha yako, huduma yako, shughuli zako, kuishi kwako katika ndani yangu Yesu kwako. Mimi nimekuombea sana, imani yako isitindike, tindike ni Kiswahili cha kizamani, isiishi, isibadilishwe, isichakazwe, isiharibiwe, isivunjwe vunjwe iwe mbaya. Hapana, mimi Yesu nimesimama kukuombea. Sasa nikifika hapo nakuwa kifua cha mbele, sema asante Yesu. Kama mwingine ameomba, mimi nasema amina Yesu, yani sawa Yesu. Ndio maana huko kanisani mpaka leo, ndio maana huko hapo leo mpaka leo. Lakini mchanganyiko wa jamaa shetani huwezi kuuweza wewe, ni kimbunga. Kimbunga kikipeperuka, wewe unakosa uelekee wapi? Lakini yuko. Ndio maana tunamshika sana Yesu. Anasema mimi nimekuombea, mimi nimekutakia heri. Yesu amejitoa sana. Ngoja nikueleze. Unapofikiri Musa anapiga fimbo, anapenda sana fimbo ya Musa. Musa anapiga maji fimbo. Ulikuwa unafikiri ni ile fimbo ya mti? Ulifikiri ni ile fimbo aliyokata porini? Ile fimbo ndani yake alikuwa Yesu ndani yake. Fimbo ya mti haiwezi. Chukua kesho, kata pale, kapiga hata kindai. Karibu. Kata mti hapo mkatusi pale. Haya, kaenda kindai. Leo sitaki kuzunguka ndani patu hapa. Piga. Litakuchoea jua bado haijapasuka bahari. Ile fimbo ilikuwa Yesu ndani yake. Ndio mwenye kupasua bahari. Sio fimbo hii ya rungu la kuchungia mbuzi. Hiyo ya ndani yake.
Kale kajiwe cha Daudi, kajiwe cha Daudi chakombea kuche kuche kwa Goliath, limpigiza Goliath. Hakuna. Ndani ya kale kajiwe, ndani ya kale kajiwe alikuwa Yesu, alikuwa Yesu. Na Yesu akifikisha mkono wake hapo, kwisha habari jambo. Huyo ndio anayekwambia leo, nimekuombea wewe na Ukristo wako, nimekuombea wewe na umri wako, mama mzito, mzee, nimekuombea wewe kijana wa aina yoyote, na Yesu akikuombea unakuwa salama. Ndio maana Yusufu aliingia Misri katoka salama. Ndio maana nani na nani kaingia katoka salama, kwa sababu kashaombewa, kashakabidhiwa, kashawekwa wakfu, kashaimarishwa, kashawekwa sawa sawa. Hakuna kingine kitaleta shida. Hatutembei na Ukristo wa wasiwasi kwamba labda kesho kutwa nitamka nimepotea. Hapana. Amesema ili imani isiishe, idumu imani iwepo. Imani yako haitaisha. Anasema nimekuombea ili imani yako isiishe, ibubujike, itoke, ihuike kila wakati. Kwa hiyo hakuna kushindwa njiani. Safari moja kwa moja kwenye malengo ambayo Mungu ametupatia. Huo ndio Ukristo. Hatuna Ukristo wa kupotea njiani, hapana. Hatuna Ukristo wa kuchakazwa njiani, hapana. Hatuna Ukristo wa kusema sijui itakuwaje, hapana. Tumeombewa, imani zetu zimeimarishwa, imani zetu zimewekwa vizuri. Ndio maana mwaka jana, mwaka juzi ulikuwa Mkristo, mwaka jana ulikuwa Mkristo, mwaka huu wewe ni Mkristo, mwaka ujao wewe ni Mkristo, hata milele na milele. Hutakaorudishwa popote na lolote. Paulo ananisaidia sana kiakili. Anasema, je, magonjwa? Akasema la. Je, njaa? Akasema subutu. Haiwezi. Je, sijui nini nini? Tumewekwa vizuri, tumewekwa salama. Ni ajabu sana. Wanyaturu wanatengeneza nyungu ya udongo, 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 udongo. Tena anachanganya na maji mulaini, anatengeneza nyungu, nyungu, kichi, nyungu, tengeneza nyungu ya udongo. Akishamaliza kuitengeneza nyungu, achukue maji ayajaze pale pale ndani, dakika chache inaachia, maana ni udongo. Udongo hauna nguvu. Ameumba vizuri na marembo, ameremba nzuri kabisa, lakini akachukua maji akayajaza pale kwenye mtungi pale, saa moja mtungi unasambaa. Lakini kuna akili, lakini kuna akili. Akishamaliza kuiremba na kuijenga na kuiumba vizuri, kuna mahali fulani anipeleka, anaichomesha moto, anaichomesha moto, inakuwa nyekundu, inatayarishwa, inaimarishwa, inakamilishwa. Ukigonga hapo unasikia inalia mlio fulani. Unaweka maji, inakaa hata mwaka mzima, yenyewe ni imara na maji yako pale salama. Mkristo akiimarishwa na Yesu, akiombewa na Yesu, akibebwa na Yesu, Mkristo huyu unayemwona anauza nyanya sokoni, anatembea na bodaboda, huyu simuone hivyo. Akishaimarishwa na Yesu ni wa kudumu. Ni wa kudumu. Si kwamba maskini eti hakuna hela, ndio hakuna. Paulo ameyapapasa yale yote. Amesema kukosa hela, njaa, magonjwa, uchi, yote ameyapapasa. Sema hakuna hata moja linaloweza kukutengea wewe kati yako na Yesu. Hakuna. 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 Paulo mtume amejaribu kuyapita pita yote, akasema hakuna. Maana Ukristo wetu si kwa ajili ya kukosa hela. Nimekosa hela, nimekuwa Mkristo. Kulialia hapa. Huo sio Ukristo wetu. Ukristo wetu sio kukusanya hela nyingi. Nimepata hela nyingi ndio maana niko kanisani. Ukristo wetu ni wa kujitegemea katika roho na kweli.
Hiyo ndio tunaishi. Pesa nini huko hatuwezi kujua. Shika maneno ya Yesu. Akasema nimekuombea kabisa, imani yako isibadilishwe, uimarishwe. Akatupa na kibarua kidogo. Akasema kibarua kale akatupa sisi kidogo. Akasema hivi, ukiona umeimarika, ukiona umetosheka, ukiona uko vizuri, saidia na ndugu zako, saidia na jirani yako, saidia na mwenzako. Usimwache mwenzako anayumbishwa hivi. Akasema imarisha na ndugu zako, wasaidie na ndugu zako. Unataka kuhakikisha kama Kristo ni chuma cha pua, kama Kristo ni chombo cha kudumu, muulize Petro mtume, huyo ambaye ndio alianza na Yesu, huyo ambaye mwanzoni alikuwa bado udongo udongo, huyo ambaye alikuwa bado moga moga, anasema Yesu simjajua, sijamjua. Lakini alikopita mahali pa kuchomwa, mahali pa kutengenezwa, mahali pa kuwekwa vizuri, kajazwa na roho ya Mungu, moto wenyewe, akaimarika. Jaribu uliza mwenyewe. Hata majaribu yalipokuja, imeandikwa Petro alifia dini, hakukana Yesu. Anasulubishwa, naona. Akasema lakini mnisulubishe, mimi sikatai. Kufa hapana. Kufa mimi sikatai. Ile msinisulubishe kama Bwana wangu Yesu, mimi mnibadilishe. Wanasema alisulubishwa kichwa chini miguu juu. Hakuogopa, hakushtuka. Kuna nini? Kuna uimara, kuna nguvu, kuna uimarisho wa hali ya juu ukiwa katika Yesu Kristo na maombi yake. Huo ndio ukweli, na hutakaa uone Ukristo wako uharibike hata iweje. Hata iweje, na kutangazia kabisa kwa imani, hata iweje, hakuna. Na nimetembea sana leo na Mtume Paulo, nikamuuliza kaka Paulo, au umekosa kutaja jambo lingine? Sema hakuna. Hakuna ugonjwa, hakuna njaa, hakuna dhiki, yapo hayapo. Akasema hakuna jambo au uzee. Rafiki yangu Paulo mtume, sasa nianza kuwa mzee hivi au ni? Akasema hakuna, hiyo ndio umesogea. Nikafurahi sana neno. Nikamwambia au labda kwenye uzee ndio tunafikia kumsahau Yesu au nini? Akasema hakuna. Kwa nikimwangalia mzee mpaka mzee mwenzangu akina mzee Kitia hapa, nasema iko sawa, maana hapo ndio tumesogea kwenyewe. Hapo ndio tunaongeza mara 4 mara 5 nguvu yetu, kwa sababu hakuna kitu kitavuruga Ukristo wako hata itokee wapi. Ndio maana Petro alikufa mbele ya imani. Piga misumari yenu bwana, kichwa chini miguu juu, hakuogopa kitu, yuko vizuri. Napenda sana habari za Yesu Mwokozi wetu. Haikuwa wokovu wa bandia bandia wa kidhehebu. Hii si dhehebu fulani. Huyu ni Yesu Mnazareti, mwana wa Mungu, ambaye Mungu alimtia mafuta aje ulimwengu kusaidia maisha ya watu. Ya dunia hayo unayoona yanapita yote. Yote. Kufa isikutishe. Kufa isikutishe, kwa sababu hiyo ndio hamisho wenyewe. Unajua shetani anasumbuka bure. Anafikiri kufa ndio anatumaliza. Ukileta kufa ndio umerusha hatua ya haraka sana kwenda mbinguni. Usiogope kufa. Ndio hamisho wenyewe. Kabla ya hiyo tunafanya mapenzi ya Mungu.